Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika mambo 8 kupaisha sekta ya maji 2024 2025. Habari hii inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa pili.
Mhm.
Mambo hayo ni kama ujenzi wa mabwawa ya kimkakati, ufungaji luku za maji, ushirikishwaji sekta binafsi, kudhibiti wizi na upotevu wa maji, kuongeza kasi uvunaji maji ya mvua. Hii habari imepewa uzito wa juu ukurasa wa mbele gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii.
Limezungumzwa jambo muhimu sana la kuvuna maji.
Ndiyo.
Yes, binafsi bado sijafahamu kama nchi tuna hiyo miundombinu ya kuvuna maji ambayo yanatoka na mvua.
Naam.
Unajua kwa mfano mwaka huu kumekuwa na mvua nyingi sana za El Nino, si ndio?
Ndio.
Zimeleta mafuriko na vitu vingi vingi na mambo mengi.
Ndiyo.
Lakini je, haya maji tunayavuna ili ikifika kiangazi maji haya tusaidie katika shughuli mbalimbali? Inaweza kuwa ni shughuli za umwagiliaji, lakini pia hata matumizi tu ya kawaida.
Ndio.
Kuvuna maji ni mimi naweza nikaiita ni njia ambayo inaweza ikakurahisishia wewe pale ambapo unapata changamoto ya maji. Kama tutawekeza kwenye kuvuna maji, tukubaliane kabisa tumeshindwa kuwapelekea wananchi maji kwa njia ya kawaida, yani njia ya kutumia vyanzo tulivyo navyo.
Ndio
Tanzania hii bado ni tajiri sana wa vyanzo vya maji.
Kama tukivuna maji pia hicho kinakuwa ni moja kati ya vyanzo. Kwa hiyo tunakuwa tumeongeza.
chanzo.
Ehe.
Tumeongeza chanzo, si ndio?
Kwa maana hiyo tumeendelea kuboresha.
Tusikiweke basi kipaumbele. Kwanza tuendelee huko huko kwenye vyanzo kwanza tulivyo navyo.
Brown
Sidhani kama ni kipaumbele, yani kimewekwa kama kipaumbele, maana kingekuwa kimewekwa kama kipaumbele tungekuwa hatulizungumzii hilo sasa hivi.
Hapo sawa.
Kwa maana hiyo ni katika uboreshaji, wewe mwenyewe umesema pia.
Ndio. Maana tusiichukue hii ya kuvuna maji kama ni moja kati ya mradi mwingine, wakati pia tuna miradi mingine ya kutumia vyanzo hivi hivi hatujaikamilisha.
Sasa kama inahitaji kufanyika kwa ukubwa huo wa kuweza kuipaisha sekta ya maji, ina maana ni lazima uwe kama mradi kabisa ambao utafanya kitu kikubwa na kikaonekana.
Ndio. Bado hatujafikia kuishiwa vyanzo hivi vya kawaida. Mimi ndio nachoona kwamba huko kwenye kuvuna tunaenda haraka.
Hapana, lazima kwa sababu hebu nikuulize, kwa mpaka sasa hivi ukifanya tathmini yako ya kawaida, ni Watanzania asilimia ngapi ambao wanapata maji kwa uhakika, tena yale safi na salama?
Katika uhalisia wa kawaida inaweza ikawa ni asilimia ndogo sana, lakini ukienda kwenye
Kwa hiyo kama ni ndogo hapo hapo, kama ni ndogo, kuna haja ya kufanya namna nyingine ya kuhakikisha kwamba unajua katika huo uboreshaji, ina maana hiyo ni kuelekea katika kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata maji kwa uhakika,
Yeah.
Ndio, ndio.
si ndivyo? Ehe.
Kuvuna maji.
Changamoto ni vyanzo.
Kuvuna maji ni muhimu.
Ndio.
Kuvuna maji ni muhimu, isipokuwa hatujajiandaa kuvuna maji kwa sababu ya mazingira ya kuvunia maji. Kwa nini muhimu kuvuna maji wakati wa mvua? Ni kwa sababu kama Binasi amesema hapa, tunaenda kwenye kiangazi. Kiangazi mara nyingi maji yanapungua kwenye vyanzo vya maji.
Ndio.
Kwa hiyo kuvuna maji ni muhimu, lakini hatujajiandaa tayari kwa kuvuna maji, bado hatujajiandaa.
Si ndio hivyo wanasema sasa?
Na kilichopo ndugu yangu Brown, unajua matumizi ya maji yanaongezeka kila itwapo leo.
Ndio.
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 Sasa kama matumizi ya maji yanaongezeka kila itwapo leo na wewe hauongezi vyanzo vya maji, manake changamoto ya ukosefu wa maji itaendelea kuwa kubwa miaka na miaka.
Ndio.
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 Sasa katika kuendelea kuongeza vyanzo vya maji, wakati zikiangaliwa mbinu mbalimbali, kuna hiyo mbinu pia ya kuvuna haya maji ya mvua ambayo kipindi cha kiangazi maeneo mengi huwa ni makame na huwa ni ngumu kupata huduma ya maji.
Kabisa. Ndio. Naam.
Yale ambayo umeyavuna yanaweza kukusaidia pengine kukusogeza hadi kufikia sehemu fulani.
Msimu mwingine ndio.
Kwa bado ni njia tu nzuri ambayo tukiamua pia kuipa nafasi inaweza kutusaidia katika hali ya kupunguza changamoto ya maji.
Na Brown, ukiwa unalizungumzia hilo, usiangalie tu kwenye eneo ambalo wewe unapatikana, lakini nenda katika majiji makubwa, alafu utaona jinsi ambavyo adha ya maji ipo.
Ndio.
Kuna watu wanakunywa maji yale ambayo mifugo inakunywa, yaani mifugo inakunywa hapo hapo, mtu anachota hapo hapo, mwingine anafua hapo hapo.
Ndio.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.